Nimechoka. Habari ndivyo ilivyopokelewa majirani baada ya kuichimba ndani kwa ndani. Majibu niliyoyapata ni hayo, mengine nikaambiwa kwamba najaribu kuprotektiwa nisije nikakatwa masikio, kwa sababu mimi kipenzi cha watu ndiye nawaletea habari mbalimbali. Aidha ni majirani, ghafla binvu nakutana na video mbalimbali ya Rachel Otuoma. Rachel Otuoma, popote ulipo, sogea kiti cha mbele hapa. Nimeona watu wengi, kitu kidogo Rachel akiwa ameingilia katikati, mnamdunga sindano. Aliyekamilika hapa ni nani? Nawauliza nyinyi wadaku, sogeni hapa mbele mnieleze ukweli. Rachel Otuoma akipata bwana, mahusiano yake mnaingilia, mnaanza kumfuatilia. Oh, bwana wa wenyewe. Duniani hakuna bwana wa wenyewe, tunaelewana? Mwanaume kama umeacha familia yako ukapata kitu kwa mwanamke ambaye unampenda au unakipenda, unajua mwanaume hawezi kutoka kwa mwanamke hivi hivi. Kwa kizungu must be the reason. Hiyo ni kizungu hiyo. Sasa basi, kama Jaboma kuna kitu alikiona kwa Rachel Otuoma hakukiona kwa mke wake, kwa nini Rachel Otuoma asile vitamu? Jabilo, shikilia hapo hapo. Watoto ni wa kwako, lazima uwalee. Usipowalea sio shida za Rachel Otuoma. Nimeona watu wengi mnamfuata Rachel, wewe hauna bahati. Hapana, hapana, hakuna mwanaume wa wenyewe hapa. Mumwache mama wa watu aishi vizuri, mumwache Rachel Otuoma enjoy maisha. Mnafikiri yeye ataendelea kuwa atakubali kubaki hivyo hivyo eti ni single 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 where single which? Kitu kidogo tu akiwa na mtu ambaye kwa sababu jina lake linafahamika, akiwa na mwanaume kidogo mmeshamvamia. Muna akili timamu nyinyi? Sharing is caring. Kizungu ndo hicho hapo. We have to sharing and caring. Nipe nikupe, raha tupate. There is no single. Na mambo kusema oh, Rachel Otuoma na Jaboma ni clout. Wewe haikuhusu. Iwe ni clout, iwe ni mapenzi yao, as long as wao wanapeana raha na utamu usiku wakiwa wamelala, wewe haikuhusu. Kaa utulie, ujue namna unavyoenda. There is no single here. Watu wapeane mautamu bwana, maisha yenyewe ni mafupi haya. Mnapeana makasiriko na depression ambazo hazina maana. Eti bwana wa wenyewe. Hakuna bwana wa wenyewe hapa. Hata mimi niko hapa. Mijirani ukihisia kunichukua, niambie unichukue, lakini sasa uwe na masharti na vigezo. Subutu unipeleke wapi? Mimi naye ni mgumu, hiyo ni ngumu naye. Lakini kwenye Rachel Otuoma mwache enjoy Jabilo wake bwana. Jabilo ni kipenzi chake, mwache enjoy maisha yake. Maisha yenyewe ni mafupi haya. Aidha, nikasikia pia katika pitapita zangu nikapata habari za hapa na pale akimwambia chai inavyokwenda. Rachel Otuoma, chukua mic, emu ongea.
Peana chai. BOSSKHAN hupeana, yani analyze vizuri sana. Ndio maana kupendanga kwenda kwa BOSSKHAN. Hadi unacheka, yani hata chai yako ikipeanwa kwa BOSSKHAN, yani unafurahia, unacheka. The way ana spice. Ai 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 ai. Unacheka ukasiriki, lakini zingine watakudunga waongeze chumvi usikie vibaya, but BOSSKHAN akikuwa na live utacheka hata we mwenyewe, utaenjoy hiyo live.
Kweli.
Sikudanganyi. That's why sikosangi nani BOSSKHAN akianalyze ya
Hii sijaielewa vizuri, ngoja niitafute kwa kina zaidi. Woto woto, nipeleke hiyo chai popote ilipo, niisikilize kwa njia usinipelekeshe woto woto. Nataka kupata hii chai kinaga ubaga, chai nifikie. Nataka sifa zangu mnipe kabla sijafa, msisubiri nife ndo mnipe sifa. RACHAEL OTUOMA, popote ulipo na Bansi, naomba muweze kupokea mic, muniambie ukweli wa haya mambo ambayo yanaendelea. Rachel Otuoma uko wapi? Rachel, Rachel Otuoma, chukua mic, nilikuwa nimekupata. Ehe.
Unaonanga vile BOSSKHAN hupeana chai. BOSSKHAN hupeana, yani analyze vizuri sana. Ndio maana kupendanga kwenda kwa BOSSKHAN. Hadi unacheka, yani hata chai yako ikipeanwa kwa BOSSKHAN, yani Unacheka the way ana spice. Ai, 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 ai. Unacheka ukasiriki, lakini zingine watakudunga waongeze chumvi usikie vibaya, but Bosskhan akikuwa na live utacheka hata we mwenyewe utaenjoy your life.
Kweli.
Sikudanganyi. That's why sikosangi nani Bosskhan akianalyze ya
Maneno ndo hayo majirani, kama mlivyosikia. Napenda kupata compliment za namna kunavyoenda majirani, namna chai inapoenda. Makofi kwangu tafadhali, haraka haraka, makofi kwangu, makofi kwangu majirani. Nafikiri mmesikia chai naimwaga bila chuki, bila roho mbaya, naimwaga kama ilivyo, bila kuweka vitu ambavyo havieleweki, na kupa reality. Black is black, white is white. Makofi kwangu tafadhali, makofi. Shemeji naye ameingia, shemeji wa dunia, karibu sana. Makofi kwangu jamani, makofi. Nafikiri wengine hamjaelewa, lazima niwasikilizishe. Rachel, chukua mic, rudia tena hiyo kitu, maadui wasikie. Maadui wanatakiwa kusikia. Rachel, chukua mic, rudia tena.
Unaonanga vile Bosskhan hupeana chai. Bosskhan hupeana, yani analyze vizuri sana. Ndio maana kupendanga kwenda kwa Bosskhan. Hadi unacheka, yani hata chai yako ikipeanwa kwa Bosskhan, yani unafurahia, unacheka. The way ana spice. Ai, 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 ai. Unacheka ukasiriki, lakini zingine watakudunga waongeze chumvi usikie vibaya, but Bosskhan akikuwa na live utacheka hata we mwenyewe utaenjoy your life.
Kweli.
Sikudanganyi.
Majirani, kama mnavyosikia, hayo ni mambo ambayo mmeyasikia. Naomba kupata nyimbo ya haraka haraka.
Safari, all my enemies are safari.
Takataka.
All my enemies are
Tapuru guys, wamenitumia
all my enemies are safari.
verify Tapuru.
All my enemies are
Safari. Sata tata. Oh my enemy safari.
All my enemies are
Safari.
All my enemies are safari. All their plans are
Kata kata.
All my enemies are safari. All my enemies are safari. All my enemies are safari. All their plans are scatter, scatter. All my enemies are safari. All my enemies are safari.
Tapuru.
All my enemies are safari. All their plans are
Mama yangu we, thank you majirani.
All my enemies are safari.
Hey, my enemy are suffering.
All my enemies are safari. All their plans are scatter, scatter.
Thank you so much, Abujubuju.
All my enemies are safari. All my enemies
Asante sana Abujubuju, sweetheart, darling, my cabbage, my everything. Thank you, thank you. Thank you so much. I appreciate you.
are safari. All my enemies are safari.
Oh, my enemy safari. Oh, my enemy safari.
All my enemies are safari.
Tapuru guys, Tapuru.
All my enemies are safari. All their plans are scatter, scatter. All my enemies are safari.
My enemy, popote ulipo, naomba usikilize huo wimbo kwa umakini kwamba utaendelea kuniona nikitabasamu, nikikuskataskata, nikiendelea kuskataskata, nikiendelea kukudunga panapouma. Angalia comment section yote hapa, hakuna matusi, hakuna chochote hapa, ni kuenjoy tukiendelea kusakataskata. Eh? My enemy, did you hear the word skata skata? Unaona masamaki hayo? Masamaki ndo hayo. Abujubuju sweet darling. My enemy, popote ulipo, make sure haujui namna neno linaitwa sakataka sakataka. Skata skata maana yake. Naomba kufocus, nirudi kwenye chai kama inavyotakikana. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Asanteni sana majirani, tukifocus. Ingia kwenye mudi woto woto.
Baada ya vita vya muda mrefu kati ya mwanamke mmoja aitwaye Nyarkwar Janeko na Cindy Baby aka malaya wa kizamani mlokole wa kisasa. Majirani, inasemekana kwamba wawili hawa walikuwa ni marafiki wa chanda na pete, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, wawili hawa walianza kuoneana wivu, huyu akinunua hiki mwingine anamwonea wivu. Aidha ni majirani, inasemekana wanawake wawili hawa wanajihusisha na nguvu za giza, maana yake ajugujugu pu waka waka, mwingine shikiri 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 sha. Maana yake uganga na uchawi kwao si kitu cha kawaida, kwao ni mambo ambayo hayawapi shida. Aidha ni waliamua kupigana vita ambazo sijaelewa zimeanzia wapi na kuishia wapi, lakini kinaga ubaga inasemekana kwamba mambo ni uchawi wao baada ya kubackfire wote wawili bila kumwonea yoyote. Nyarkwar Janeko, chukua mic utueleze.
In person. Cindy anajita Cindy kuanga mrembo wapi? Hii yote hii mapaja yote katikati ya kuma ya Cindy ni vidonda tupu. Huyu msichana anamjanga nani yeye ni mdogo. Amerudi kwa Joelista. Hiyo siku alikuwa kwa enda huko. Sisi ndiye aliwacha Joelista akaenda kudenywa na mwanaume mwingine. Kwa nini Joelista amemblock? Alikataa
Baada ya kikao cha muda mrefu, kabla sijaendelea na Nyarkwar Janeko, watu wengi ni ukweli mlikuwa mkijiuliza kwa nini Cindy alifukuzwa na King Joy. Tukajiuliza maswali ambayo hayana majibu. Kumbe majirani, inasemekana kwamba klienti wangu ana nyege kama za siafu. Klienti wangu akipata nyege kidogo huwa anasikia hata ajiingize kijiko. Ndipo kwenye klabu akapatana mwanaume mwenye ndevu kama za Don Gray. Akaamua kumshikashika, nyege zikapanda. King Joy akaachwa kwenye meza, Cindy akaondoka na mwanaume mwingine, akaenda akapigwa vitu pakacha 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 pakacha. John King Joy akijishika shavu kama marehemu Mwokota Maji, akijiuliza hapa nimekuja wapi? Huyu ni mwanaume wa design gani? Ghafla bin vu, ndipo King Joy aliamua kuita Uber akarudi nyumbani kwake. Majirani, hata ingelikuwa ni wewe, klienti wangu huwa namtetea, lakini kwenye hili nyege zitakuja kumuua. Atakuja kufia kitandani kwa mwanaume au mwanaume afie kwake kwa sababu ya umalaya Promax. Ndipo alipofunga safari na kurudi mpaka kwa Joy kwenda kumuomba. Joy akamwambia hapana, mimi siwezani na wewe kwa sababu haiwezekani tumeenda klabu wote ukaondoka na mwanaume mwingine ukaniacha mimi. Wewe ni mwanaume wa design gani? Hayo ni mambo ambayo yalifanyika mbele ya watu kadamnasi. Woto woto mlete Nyarkwar Janeko aendelee na season.
kumfungulia. Sisi ndiye ako hapa na kijana na huku Joelista amesimama na muwatch kama watchman. Baadaye si alichukua huyu kijana akaenda akamdinya, akapata mboro si tamu. Joelista si aliwacha Cindy na kijana akirudi kwake. Tena anabeba samaki anaenda nao kwa geti ya mtu. Kuja kuwa desperate. Utajua huyu mwenye unakanyaga huyu. I'm doing well. Uliza kina King. Jana ni waheshimiwa alikuwa anakunywa kwa baa yangu. Wewe umekaa hapo na kuma inakaa kama Lake Victoria. Kila mwanaume anakudinya. Mtoto analala chini kama punda. Mtu anakula kama hyena mbele ya kamera. You want to talk with me? Mtu hatuwezi enda naye hoteli atakuaibisha bure. Mwanamke anakula kama hyena. Unaniambia mimi I'm above you young lady. Unajiita young na topapo tiendika totek kaja mjengo. Mtu anajiita young lady na ukiona pale ana musuguembe inakaa kama ya hippopotamus ndani ya maji. Nimenyamaza mimi napiga business yangu, yeye na mali safi huwa umbwa mwenyako na mboro fupi kushinda kuma, anani address takataka wawili. Mali safi mwenyewe hata bili ya sister yake ameshinda kulipa naendesha aria.
Ongeza.
Mkikuja hapa kwa TikTok mnadanganya watu mko na pesa, pesa gani?
Kumbe.
Kama bili ya sister yako ndio ilikushinda kulipa na unaendesha aria, what are you telling me?
Exactly.
Desperate. Mali safi ndio mwingine desperate. Huyo septic tank ndio desperate zaidi.
Funguka.
Ninapiga business au ananikanyaga. Umaiona nikiwa na boyfriend more than 3 ama 4 mimi. Mwanamke desperate kwa ngono. Malaya mwenye anabisha Luo ladies hata amefanya tumekwama kwetu.
machieko. Which Young Mothers Union are you talking about?
Eh, eh. Ala, ni kubaya.
Wewe pengine uaddress hao wenye wanakuchinga, hao wenye wanakuchekelea na kuma inakaa River Nyando. Wewe address a woman who is working now hard, waking up in the morning and go to the business. We kazi ni mchana unalala usiku unatafuta mtu akudinye. Usiku analala, saa yako kwa blanketi analala.
Mungu nisaidie.
Akiamka anatafuta mtu amdinye. Hana hata heshima kwa mtoto wake.
Hiyo nayo.
Analeta wanaume wanampiga hadi mbele ya mtoto.
Hiyo nayo ni mbaya.
Malaya mjinga, unaniangalia nini?
Fact.
Ulinizaa? Niko hivyo, yes, you know my age. Na niko na heshima na mangapi? Hakuna mtoto wangu analala chini na anaishi Kayole. Hakuna mwanaume anaingia nyumba yangu anadinya kwa kitanda.
But
Wewe umefanya watu wametudharau. Mtu anadenya kama burukani. Ulizeni hao mademu anaendelea kupatana na utakataka huko Agra. Waambie huyu Cindy anakaa aje. Ulizeni ni wale ladies wenye huwa anakanyaga hapa kila siku eti masura mbaya. Waambie wenye wana meet Cindy in person, na waambie akivaa short anakaa aje.
Anakaaje kwani client wewe?
Kikenga mbaro ilichoka kutoka vidonda.
Ala.
Ama mnafikiria huyu haja go through a lot. Hii mapaja yote imemwagika nje.
Takuru guys. Ala.
Mbona King alichoka na hiyo kuma akatoroka. Joylista amefunga mlango juu kuma imejaa vidonda tupu. Si mwanamke hata wa kudara mapaja.
Eh?
Anadinyonga tu na walevi na wajenga.
Ala.
Akisha kukufungulia uende church, Mungu akutoe hapo. Urudi kwa kuma ya chini tena.
Mtume.
Mwanamke si River Nyando.
Ala.
I'm busy. Naongeza waheshimiwa kwa club. Aya na mali safi kichwa kama ghorofa. Kazi ndio yangu ndio nafanya na pua inakaa kama ya nguru.
Eh. Pepeta.
Desperate. Tap tap 24/7.
Kanyaga.
Mmepatiwa malaya mlikuwa mnapeleka wapi? Si mfungue biashara.
I know.
Show off za bure, magari kubwa kubwa na mna maisha.
I know.
Kitu kidogo mko kwa simu na TikTok. Nisaidie. Yes. Maumbwa.
Mniue. Nimekoma.
Mna address mtu mwenye is working busy. Hakuna hata siku nishakuja hapa na kamera nalia shida mingi mimi.
Eh?
Mnapatiwa mapesa mnalisha nao wanaume huko nje.
Tapuru. Eh?
Mtu kuma inakaa kama Lake Victoria ananitaja akiwa na Lady J. Hata nikikuwa mkubwa ya Lady J, is that your concern?
Ala.
Mtu kazi ni kulala hata kufanya kazi na kuomba kama kiwete. Kila saa tap tap, bila tap tap you are nothing.
Eh?
Malizani pia nakuma kama ya mama.
Ah ah.
Matako mwanaume amebeba kubwa kushinda hata akili yake.
Mai.
Kisungu juu ya ulimi mzito kaya punda.
Eh.
Una discuss mtu anauza pombe yake malaya.
Mambo yalikuwa ni mengi, masando machache. Hapo hapo Chebukati aka Malimbuzi naye pia akijumlishwa humo, akipepetwa, akikanyagwa mkanyago ambao si wa kawaida. Aidha, hakuishia hapo. Cindy pia alikuwa na maneno ya kusema, lazima ujibu. Tunasikiliza pande zote. Cindy, chukua mic utueleze. Umesikia Nyarukwa Janeko alivyosema, tupe majibu yako haraka haraka.
Anafungua live saa 7 na nicharaza.
Aha.
Juu nilisema we ni ajuza, kwani we ni msichana? Mwanaume nao umeweka kwa nyumba. Unashindanga sini na wanaume, sini na nini, and so what? Nimekubali mimi ni malaya. Nimekubali. And so utaniua, and I'm still beautiful, beauty, beauty. I am screaming beauty, baby. Hata kama mimi ni septic tank, who cares? Siwezi calm down. Who cares, baby? Mwanaume atalala mpaka na chokora, bora usiku imefika. Hata nikuwe septic tank, kuna wenye wananikufia na hiyo septic tank yangu. Ajuza, age go. Umezeeka kuliko Lady Jacqueline.
Eh?
Si comment section walisema ati we ni mkubwa wake Lady Jacqueline. Mbona una Didi dayo moti okung mano di roga. Ni roga to kare juok dok ne mama u.
Ah.
Du idwa ini tugo na hii.
Eh?
Utaniroga na inarudi kwa na raundi nitatafuta mpaka kwenyu nishike video nilete hapa TikTok. Ndio tuone unakaa aje kwenyu.
Eh?
Me at least I'm real, baby. I don't fake life.
Eh?
Hata kama nadinywa na watu 10 nitaletea TikTok waone nadinywa na huyu.
Eh?
Fungua biashara, unadhani mimi ni 40 years kama wewe?
Ah, ah.
Hmm? Hujui bwanangu ni mwalimu. Mimi nilizaa na mwalimu na hii ujinga yangu. I gave birth with a teacher. Wewe si umezaa na makanika. Polisi ni makanika. Umezaa na makanika, unaweza jicompare na mimi?
Eh.
Can you compare yourself with me?
Eh.
Eh? Mtu amezaa na mechanic, si ni septic tank, mapua kilo 10, mdomo nayo inakaa kama kinembe yangu. Huyo mama ni mama mwenye anakojoa hivi. Shirrrr. Mama anakojoa hivi guys.
Eh.
Shirrrr.
We.
Mazima.
Akojoi hata kinama, umezeeka. Umezeeka. Unakojoanga hivi. Niliona kinembe yako. Iwe ndio teo na iko na zile nini kinembe za watu. Nibe aweni tas eyanya hata ling to kore weni ling koro na fuondi.
No.
Kaka itere ko kabro teri. Ok abi weyi nyako. Tineno juok mira no bro dhi ne mamau pole pole.
Tapuru, tapuru. Eh. Majirani, mkanyago ulikuwa si wa kawaida. Nikasema hapana, Nyarkwa Janeko lazima utupe majibu. Umesikia kwamba eti wewe ukikojoa unakojoa ndoo 10 kama tembo, eti umezeeka mpaka mkojo wako Lady Jacqueline hawezi upata. Sio maneno yangu, ni maneno ya Cindy. Sasa wewe una kitu gani cha kutuambia? Lazima utujibu kwenye hili hapa. Funguka. Ehe.
I'm looking young. Nyakwar ni ajuza, ajuza. Na hapa nikidinya nayo hata huyo chali yako hata wahi kukutomba tena.
Eh?
Na itoi maji, inatwanga tu mafuta tudogo kwa mbali, kudogo kwa mbali. Manua. Mimi ukiniwekea bed sheet hata kuna mkojo utaona.
Oh, thank you.
Bila kusini unamwaga mkojo, kinembe inabeba hadi television ndani.
Thank you so much, my brother. Appreciate you. Oh my God.
Ni address. Very organized lady.
Thank you so much.
Eh?
Oh my God.
Kinembe imebeba hadi television.
Who's this? Thank you.
Mnajiita hapa watoto. Watoto gani? Terda korom ng'ato ng'amo boy ma ng'ata ng'ata ng'oto.
Wow. Appreciate you. Makofi jamani.
Iwuoyo gi nyakwar ma very well organized.
Makofi
Dak ng'oto design.
majirani.
Mimi nikiona tamboro naweza toroka
Ah ah. Wote wote subiri nipokee kwanza. Ehe. Asante sana, shukrani sana. Thank you, very important. Appreciate you. God bless you so much. Thank you, appreciate you. Kizungu ndo hiyo hapo. Na Mungu akuzidishie zaidi na zaidi kwa Kiswahili. Sasa nataka hii chai nirudie hapo ilipoanzia, maana majirani hawakuelewa. Lazima niwape kitu ambacho kinaeleweka. Appreciate you. God bless you. Rudia hapo hapo tuambie namna kunavyoenda. Ehe. Unasema?
kila saa.
Eh.
I'm looking young. Nyakwar ni ajuza, ajuza. Na hapa nikidinya nayo hata huyo chali yako hata wahi kukutomba tena. Na itoi maji, inatwanga tu mafuta tudogo kwa mbali, kudogo kwa mbali. Manua. Mimi ukiniwekea bed sheet hata kuna mkojo utaona. Hadi television ndani ni address. Mimi very organized lady. Eh? Kinembe imebeba hadi television. Mnajiita hapa watoto. Watoto gani? Terda korom gi ter te ng'ato ng'amo boy ma ng'ata ng'ata ng'oto.
Mazima.
Iwuoyo gi nyakwar ma very well organized. Dak ng'ota design. Man, mimi nikiona tamboro naweza toroka. Nimefungiwa milango. Hiyo hiyo same day ushawacha Joylista, umeenda kwa Dinya na Mluya. Mluya ajui kwani huyu ajui Waluya wadaranga inatumu matiti. Waluya wanafuruta ngota, wanararua ngota na anakufyeka na nenda zake. Ulikuwa unataka Mluya kudare, kwani apate vidonda na kudare? Unaweza kuwa na hiyo moyo.
Mazima.
Eh.
Mluya ni kama alipanua mapaja akasema wololo ya ye. Hey! Mluya akafyeka raka raka bila kushika matiti. Asa leta online. Hata ule nilipata hajashika matiti. Nani ashike matiti? Nguvu utatoa wapi?
Eh.
Nguvu utoe wapi? Mapaja peke yake. Ukiona mwanaume ivadi na mapaja.
Ya dem. Kitu brown haina kidonda, mwanaume ataiva, atamani kuingia ndani. Mwanamke mapaja, Mluya aliona akasema, maiye msichana hii ni nini, hii ni nini nakula? Nakula mochari room, nakula mochari room. Mluya akapiga tu tu mrefe, akakumbuka kumbe niliwacha Joe on Saturday. Joe sasa ndiye aenda kule mabaki. Joe naye sifungui mlango. Hakuna mtu kichwa ngumu kama Joe. Si alirudi na mbuta. Mbuta kubembeleza watu na machakula. Ubembeleza men with food. Bloody fool, na mtoto analala chini kama mweri.
Unani?
Ile nyoka ya mweri. Mtoto analala chini kama ya mweri. Ile nyoka ya mweri. Toa mtoto chini ndio talk about my kids. Mimi I have very organizing kids in my house.
Mbuta ni nini?
Si wafanye malaya.
Mbuta ni nini? Mbuta ni nini? Mbuta.
Watoto wangu wako busy na education. Very busy. Braven mwenyewe akisonga hata mali safi amfiki. Unaniambia nini? Septic tank.
Ah,
Ananiongelelea nyakuwa. Nao maumbo zake pia wanaenda kubweka huko wachafu kama yeye.
samaki. Yaani Cindy
Simumwambieni akule na heshima kwa kamera na juu kuosha mkundu. Hii wiki ni wale nianza. Abro nyoni ujua I'm from Kisumu na sikuogopi. Pier dhako rom gi ter guok. Munabo, kuja hapa. Janet, ndio kwa maana umevaa uniform, tumia akili, upige picha na simu, toka kwa studio. Huko watu walitoka kitambo. Janet, tulishatoka kwa studio. Hatupigi picha kwa studio. Bado unakuanga kwa studio hadi leo. Ndio tolewe pimples. Nunua sabuni uoge guo.
Majirani tapuru.
Unajiogopa hadi kujicheck.
Ah.
Munabo, septic tank, we mwenyewe pia enda huko kauze kinembe. Wanawake wa Kidenya kuma inalia kushinda mtoni. Koto katia kala katungulu katuku na munajiita Young Mothers Union. Munanyamba na vinembe watu wakiwa kwa matatu, mtoto ni msanii.
Abuju buju.
Kumbe ananyamba na kuma.
Appreciate you.
Bora kitaki tudango. You are calling yourself beautiful. Which beautiful?
Eh?
Hao maumbwa zake pia wanabwekanga huko kwake, wenye wataki kwenda kazi, kuweka neli natosana hivi hadi najaza tumafi ndani. Wanawake hata wajui kupika ugali, wanapika ugali imejaa maji.
Tapuru.
Na pika pika ugali ngumu, nitakunia mafi ngumu. Lazy women in TikTok. Hao wenye wanaitwa juza wako very clean. Angalia venye nyako very well organized. Msafi kuruka. Mnatuambia nini wanawake wachafu?
Baada ya mkanyago huu majirani wote wote niingize kwenye mood. Haiwezekani. Nimesikia neno mbuta, mkanyago ambao umeenda shule, mkanyago ambao una vitamini D, woto woto bila hiana, niingize kwenye mood. Baada ya mkanyago ambao si wa kawaida, mwanaume mmoja ukipenda mwite kichwa basi au kichwa watermelon aka Kolo, amua kuingilia kati, akasema hapana, haiwezekani. Baada ya kipenzi cha watu baba lao, baada ya kipenzi cha warembo wote duniani, mwite Bosskhan Mr Smile aka Chaudevu, masapota wake kujitokeza na kumpatia 1 million point 4 coins siku ya gemu yake. Yeye kama jenerali akaambatana na kipenzi cha watu mwingine, ukipenda mwite Mwiti aka Mpasuka Macho, mwite Komanda, alivyopata 1.8 millions. Hapo hapo Cindy Baby aka Malaya wa kizamani aka Mlokole wa kisasa the client amua kuingilia kati naye na kuwekea game. Kolo akasema haiwezekani.
Hakuwezekaniki, lazima niweke neno. Kolo amekanyaga Cindy. Kolo akamwambia usitucheze. Kolo chukua mic mkiendaga kwenye vita zenu, mimi sihusiki.
Karibu hizo game mstuke. Hakuna kitu kama hiyo. Hawa watu sio wajinga. Mtu anaacha kazi yake akutapie, wewe unaanza kumtusa, mama yako analala sijui nje. Mimi huwezi nikompea. Rent yangu ni ya rent ya sijui ya tango. Biashara zangu zinaweza walisa miaka 50. Ndugu ya brother ya baba yako ni maskini. They have to apologize. They have to. It is an apology in fact for 1 month. Hata tume extend 1 month apology. Hakuna ujinga. Hawezi kuwa mnatusi mtu hapa TikTok, you expect them to come and tap for you. Time ya game. Hatuta tap. Kwanza nyinyi ngojeni muone hiyo game venye ta flow. Ngojeni muone.
Ala.
Hatuta tap.
Mazima.
Hizo ni ujinga. Hii maisha people are struggling. Mtu hapa ako chini anaomba dawa ya asthma, dawa ya pressure. Anaomba ile inhaler. Hawezi pandisha nani gift akikuja unapandisha tu akae hapo kwa guest. Hata hakuna kitu anasema, unapandisha tu ati unamfurahisha. Watu sio wajinga. Watu sio wajinga. Ngojeni muone nyinyi. Guys, hii TikTok wao wametuzoea sana. Ukishatumiwa gift unanunua hari unakuja kuanza kututuza hatuna gari. Unafungua biashara unaanza kututuza hatuna biashara. Na sisi ndio tulikutapia utumie hizo pesa. Kwani hari ya sisi ni ya TikTok? Biashara za mali service ni za TikTok.
Mazima.
Mwakita Ngogi. Ama ni za wapi? Kuna mahali mali safi anafanyanga kazi? Kuna mahali sile na where do they work?
Dunga umu umu. Funguka.
Anachukia mtu anadharau watu serious. Hata sasa ndio mnakuja kujifanya chio. Guys, tumechange, tume one block, block kabisa.
Ana.
Wewe block. Mtaona cha mtema kuni.
Ala.
This time round pahali mmetuweka kama compensation, sisi ndo tunawaweka. Instead of kutap tutakuja kulia kwa live zenyu. Ngojeni muone, hamtaamini. Ngojeni muone.
Pepeta.
Ngojeni muone. Mtu anajinyima akuja hata kutapie, anunue bundles akutapie. Ukishatumiwa gift unafunga live unatoroka. You want to compete with Mwiti. You will never. You will never compete with Dennis Mwiti. And hata muendeni mumuroge, endeni mumweke kwa chupa, mupelekeni Mombasa, Namanga, Zimbabwe, Siaya, Mlolongo, mupeleke mpaka Isa, Dar es Salaam kwa Loliondo. You will never get to the level of Mwiti. Si mlimaliza Tizian, mnafikiria Mwiti is cheap.
Ala.
Huh? Mi uzuri yao watu ni they go to this cheap waganga. Hii ndio uzuri yao. Wanaenda kwa hao waganga wa Kangundo Road, Korogocho, Dandora na Kariobangi.
Unawajua?
Hizo ndio waganga wanaendanga.
Kumbe.
Sasa nataka mmalize Mwiti if you guys have the power. Ndio tuwatambue. Si walimaliza Tizian. Tizian siku hizi anakanga ni kama kamenyesewa.
Ah?
Si walimaliza Tizian. So right now baadhi ya Mwiti wanalalia mlango wazi na lamentations. Oh, I'm sorry, commentation. We need 1 month apology from both of you. Hakuna kuwabembeleza. Hawezi kuwa mtu anakutapia wewe ununue hari ya kuja mtusi ati mama yake anatembea mguu.
By the way.
Ati mama yake sijui ana biashara. Unatumia pesa ya unga unatoroka. Kupandisha mtu gift ako kwa live. Pandisha mtu nani? Tuseme mimi ndio gift Kolo. Huyu msichana anaomba unga, unaweza baia unga. Kusema kitu kama hiyo ni ngumu kwako.
Hapo sasa.
Ati gift akipanda kitu
By the way, watu wengi ambao ni mahosti ni mabinafsi. Mtu tu amepanda ana shida, ukiona tu yani nisaidie unga, unaanza kumkanyaga. Hapana. Kama kuna huyo mtu ambaye ana uwezo wa kumnunulia unga, kwa nini wewe host usitumie mdomo wako kumwombea kwa huyu mtu ambaye yuko hapo juu kumnunulia huyu unga? As we do always here. Kuna kaukweli hapo. Focus.
aone ni host, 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 host. Sasa bila sisi mtahost nani?
Dunga.
Bila sisi mtahost nani?
Hayo ni maneno ya Kolo, ameamua kufunguka na kusema kwamba mambo kitaumana kuumana. Naomba tu nimpigie makofi. By the way, mimi huwa si naangalia kote kote, simtetee mtu au kumuonea mtu, but panapo ukweli lazima tuseme ukweli. Kolo aka Watermelon, kichwa mapaja kubwa, makofi tafadhali. Uliongea ukweli hapa. Sababu anayekutapia sio mjinga, ni binadamu kama wewe. Na yeye ndo yani huyu anayekutapia huyo ndio anasababisha wewe unakuwepo hapo ulipo. Bila huyo ambaye anakutapia ambao ndo anakuja kukuview, you are nothing.
So kwani usichukue muda pia huyu mtu ukamwona kama wewe kile kizuri ambacho unachojitakia basi mpe hata huyu, kwa sababu you never know maisha tampeleka wapi. Kolo, makofi tafadhali. Muongee kitu cha maana. Haraka haraka naomba kumleta Pasta Ng'ang'a akiendelea kutuburudisha. Pasta Ng'ang'a, karibu ndani ya studio, tueleweshe neno la leo. Pasta Ng'ang'a, karibu.
Mimi msiniite mzee, mimi si mzee, mimi ni kijana.
Nashangaa.
Shut up, mimi si mzee, mimi ni kijana.
Nashangaa.
Nini? Niko 40 nini? Niko
Wote ni majenzi hapa.
hiyo miaka yangu toa 20 inabaki 50. Toa 10 ya ujinga inabaki 40. Me I'm 40 years now.
Hapo sasa.
40 years, mimi si mzee. Mimi msiniite mzee, mimi si mzee, mimi ni kijana.
Sisi
Shut up, mimi si mzee, mimi ni kijana. Nini?
asante sana Pasta Ng'ang'a. Endelea kuambia majirani kwamba mimi sio mzee, ni kijana wa kisasa, mwili wa kisasa, sura ya kisasa, mavazi ya kisasa, kila kitu cha kisasa. Uzee wangu wa age go unatoka wapi? Aidha ni majirani, vita kubwa yaingilia kati baada ya mwanamke fyetu aitwaye Sonkei na kumfata Big Daddy na kumwambia kwamba nilikuwa nikikulisha nikikutumia pesa. Big Daddy naye ni nani? Ameamua kuingilia kati, akamfinya, akamwambia usicheze na mimi we mwanamke, we mwanamke cheza unapochezaga. Vita ilikuwa ni kubwa zaidi. Sonkei na Big Daddy, karibuni ndani ya studio, mtueleweshe mnapigania nini? Kinachofanya mnavurutana mpaka makei ni kitu gani? Mpaka mnaibishana kwa mtandao. Aidha, siwezi kukulaumu sana Big Daddy kwa sababu Sonke najua akili yake hakuna, ni fyetu wa Amerika. Sasa basi tueleze ni kitu gani mnapigania. Chukua mic.
Pesa yangu gani hujakula wewe? Unasema sponsor kuhusu.
Mimi sijakula pesa yako, pesa yako gani nimekula?
Sasa unalia juu ya pesa.
Pesa yako nimekula lini?
Wewe si ulikuwa unaomba pesa.
Ulituacha na bills blames.
Wewe si ulikuwa unaomba pesa ndio ulipe nyako akupatie kinembe.
Wewe wacha ujinga. Mimi ulinitumia pesa. Okay, you send me money once.
Ulikuwa unaniomba pesa ndio nilipe nyako ndio akupe kinembe.
Mara ngapi? Mara moja. The rest ilikuwa nakuitisha kama kuna contribution unatoa huko na unakuja kudai kwa internet.
Big usinijaribu, Big usinijaribu, Big usijaribu, Big usinichokore, Big usinichokore.
Wewe hebu usinichokore akili. Wewe ndio usinichokore na hizo ujinga zako every time umekula kula. So unajua uko na pesa yenye watu wanaweza kula unashinda ukiimba uko na pesa, pesa zimekulwa hapa.
Wewe si ulikuwa unanipigia simu nitumie nyako 50,000 ya kupatie kinembe.
Ulikuwa unatumia nyako, ulikuwa unanitumia. Si ulikuwa una contribute kwa charity zenye alikuwa anafanya, ulikuwa unamtumia pesa zake.
Hata wewe pia nakupea 50,000 unaombea nyako 50,000.
Come on. The money you were giving to them, the only money you gave me was once.
Usinikome, hebu nikome, nikome na unitue, nikome na unitue.
You promised me a lion, ulinitumia pesa.
Mimi si rika yako, mimi si rika yako, mimi si rika yako, nikome, nikome, nikome.
That was it. Wacha kupiga kelele kwa kitu ziko. Hebu shukisha mkundu ka tap screen na share live man.
Hata wewe shukisha hiyo kichwa yako mbaya kubwa hata.
Kazi yako ni kupiga kelele na kupanda everywhere kuseek validation. Stop coming here to lie to people with things that are not making sense. That is what I'm saying. Mimi watu wa majuu wananiboa. There's nobody that pisses me off like hawa watu wa majuu. They're always here wanataka kupanda kwa kila live giving fake promises, knowing very well they cannot commit it. Guys, don't commit to something that you cannot come through for.
Kanyaga.
It doesn't cost you anything. You don't have to go somewhere and kuseek validation just because nataka recognition. Oh, nitafanya. Oh, I can do it for that. There's nothing in just not giving promises that you cannot fulfill. People are going through situations, man.
True, true,
Watu wanaenda through things that they need to. Mtu akikuja kukuomba usaidizi, a grown ass man amekuja kukulilia, anahitaji usaidizi. Kama huwezi msaidia, don't give them fake promises. Just tell somebody, hey, right now I'm not in a position to do it. It's as simple as that.
true.
Kuja hapo unapiga kifua, mimi niko na pesa, niko na pesa. Hizo pesa zako saidia nayo, jisaidie nayo kwanza before ukuje kusaidia watu wengine. Some of you can't even help your own family members, but you're busy here on social media with loud mouth vile mko na pesa. Nobody gives a shit about your money.
Niwaulize majirani, kwani Usonke huwa na shida gani na yule? Mbona napenda sana kumuingilia zaidi? Nikifocus ni swali tu nauliza majirani. Big Daddy anachosema ni ukweli, but kwa nini Sonke anapenda kumuingilia sana yule mwanamke mwingine? Kwa nini kila kitu lazima watajane from no reason why? Yani huwa najiuliza hiyo swali nashindwa kuelewa, but hayanihusu. Na wauliza kama kipenzi chenu mnijibu, kwa sababu ni mara nyingi katika vita zote ambazo zinamuhusisha huyo mwingine namuonaga Sonke iko kiti cha mbele na yani sielewi iko kiti cha mbele akizungumzia mambo ya ajabu ajabu. Ukweli ni upi ambao nyinyi mnauelewa? Ni chizi fresh, ni wazimu, tatizo ni mujulus. Mbona hizo komenti zenu sijawaelewa? Mujulus inaingiliana wapi hapo? Alisema atatairiwa na panga. Nani wait. Nani atatairiwa na panga?
Ana machungu. Sonkeni mjinga sana. Alinyimwa hiyo kitu ndio maana na macha. Ehe. Sababu sioni reason ya kumtaja mtu mara kwa mara kwenye vitu ambavyo havina msingi. Bigi alimnyima hiyo kitu ndio maana natamani sana kumuingiza huyo demu kwenye hiyo vita. Na wamanya, na waelewa sasa. So ni sympathy anatafuta, afu mwisho wa siku Bigi alimnyima hiyo kitu. So ndio maana anamuingiza huyu mwingine kwenye vita ambazo si za kwake. Alinyimwa katiba. Sasa ako bitter, ako very very bitter. Oh, majirani sasa nimewaelewa. Naomba kuingia kwenye mudi sasa. Ngoja niingie kwenye mudi kidogo nikifocus na chai za mwisho. Hello jirani. Hello. Sweet love.
Hello.
Kwani unaosha vyombo jirani vipi?
Eh,
Sasa ni, yani unaongea na simu kidogo ni mbona unaongea mbali na simu?
kwaje? Si nilikuwa naosha. Uko vipi?
Kwani uko wapi je? Sikusikii, uko wapi?
Niko hapa na kusikia. Siku nyingi lakini.
Habari yako?
Niko poa, wewe uko aje?
Niko salama, si unaniona niko sawa.
Siku nyingi.
Sasa umekuja kuniambia siku nyingi tu jirani, hakuna chai, hakuna nini, umekuja tu kuniambia siku nyingi.
Oh, niko na chai. Sasa nitakosa chai aje?
Funguka.
Unajua Cindy aliita wanaume.
Unajua ukituma request unatakiwa uwe na mambo mengi.
Cindy alisema wanaume ni gugu. Yaani aliwaita hii profile yangu. Yaani unapoona mwanamke mwanaume unapotea.
Shuka. Unanitusi na mimi mwenyewe ni mwanaume. Kwa hiyo unaniambia eti wanaume unanijumlisha humu, una akili timamu wewe? Wewe kichwa pongolo. Una akili wewe, umerogwa? Wewe mambo ya client wangu Cindy unachukulia serious eti wanaume wote ni pongolo. Are you fucking mad? English hiyo. Are you listen for yourself? Huyo ni ati bade dongo. Mna maneno huku nje. Ngoja nisikie. Kuna kitu ambacho natumiwa hapa. Hii chai ni nani? Ngoje. Kuna chai napokea hapa. Habari yako?
Amenipandisha na hakuna kitu nasema.
Sasa wewe umetuma request, amekupandisha, umetuma request na nguo zako za mkopo. Rusha makei hapa. Eti amenipandisha na sina cha kusema. Nani alikwambia utume request hapo? Nilikuita mimi? Umevaa nguo za mkopo afu unaniambia mimi nimekupandisha. Si ni wewe mwenyewe umetuma request hapo? Ndio maana mnaachikaga. Hivyo ukiachika hapo eti mwanaume amekuacha. Mwanaume amekuacha na wewe ndio umejileta kwa wanaume. Mwanaume anakuacha because wewe ndio reason. Eti amenipandisha na sina cha kuongea. Wewe ndio umetuma request na mimi nimepokea. Hiyo chai nimesikia, lakini hawezi kuomba mchango yule. Huyo si ni Konkara, nasikia anaomba pesa, anaomba mchango. Hello Becky. Becky. Kwa Becky umekuja kunionyesha una hips kubwa kubwa. Na hips zako ni magodoro umevaa wewe. Hauwezi kuwa umekuna una hips kubwa hivyo na umekaa hapo kwa msitu. Shuka hapo, shuka.
Shuka. Haukuona sehemu yoyote ya kupiga picha mpaka uende kwa msitu. Umejazajazana, cha kuongea hauna. Umetuma request ya nini hapa? Umetuma request ya nini jirani, na kama cha kuongea hauna? Are you crazy? Eh? Ejigo. Umevaa magodoro mahipsi anataka kupasuka. Eti na wewe ni mrembo. Chekesha. Nataka kufocus, nataka kumalizana watu wangapi hapa? Nasikia Konkara ni mgonjwa. Bwana ya Konkara ni mgonjwa. Sasa Konkara si ni zobuzobu. Anyway, sitaki kuweka neno. Ngoja nisikilize. Hello. Tangazi. Mary Lucy. Kwani nyinyi wote ambao mmetuma request hapa mmekuja kufanya kitu gani? Ndio sipendagi kuwapandisha kwa staili hii hapa. Na wapandisha labda nisikie unakuja kuongea kitu. Una kazi ya kunisikiliza tu mimi. Yaani mimi ndo nimekuwa redio yako, redio Jambo ndo mimi. Na ukipanda pa usipoongea na kublock ukiwa hapa juu. Watu watatu wa mwishoni nikiendelea na mambo yangu. Guys, tapuru tufike 1 million. Tapas mbona leo ni slow. Guys, hapana wako vizuri. Guys, tap tap the screen.
Boscan, mambo.
Tapuru guys. Hello mama boys. Tapuru guys, twende nalo, twende nalo. Mama boys, habari yako?
Mambo yangu ni mzuri, uko aje Bosskhan?
Niko salama. Unapatikana wapi?
Mimi napatikana Nairobi,
Nairobi kubwa, sehemu gani?
Rongai.
Ndiyo jirani, funguka. Karibu.
Sasa client, mimi niko na shida,
Shida ya nini?
niko na mgonjwa ambaye yuko hospitalini, tunamfanyia.
Hausiki mambo ya mchango please. Mama boys, I'm so sorry. I'm so sorry abujubuju. Unajua sisi huwa tunatoaga mchango endapo Roho Mtakatifu ametuingia, tunaambia majirani tumchangie. Sasa wewe umekuja tu ghafla binvu, umetupangilia mambo ya michango saa hizi. Ah, jirani, ubaya huo bwana, sio vizuri.
Nilikuwa naomba tu
Itakuwa ngumu kwa sasa. Kuchangia watu tunachangia, lakini hatuchangii watu ambao wanatuomba, kwa sababu wengi ni macon woman na con men.
naweza tuma evidence.
Hapana, evidence utatuma kwa Lady Jacqueline. Si unaona kuna mwingine luzobuzobu yuko hapa anataka pesa, anaitwa Konkara. Pia anataka tumchangie. Na watu wengi ambao tunawaamini hapa kwa mtandao wanatuibia. Na mimi sitaki kuharibu jina yangu eti alichangiwa mtu sijui namna gani. Roho yangu yani ikinituma kwako, tunaenda nalo. Na
Haya, naomba huyo roho akuguze basi.
na hiyo duka kubwa uliokuwa nayo hapo, una shop kubwa, unataka mchango,
Hiyo ya kuandikwa sio ya kwangu.
basi tumia mshahara. Hakuna pesa.
Mshahara ni kidogo.
I'm so sorry my darling, I'm so sorry. Sina ubaya lakini pole sana.
Asante.
Mungu akubariki na mgonjwa wako apone haraka sana.
Amina.
Yeah. Hivyo yani kwa sababu nimeshaibiwa ya kutosha, Roho Mtakatifu bado hajanielekeza kwako.
Thank you.
Hii duka ni ya kwako kabisa. Hii hapa. Sema unataka kuongeza mtaji.
Bosskhan sio ya kwangu.
Hii ni ya kwako naiona.
Asante kwa maombi yako lakini sio ya kwangu.
Haya, Mungu akufanyie wepesi jirani. Asante sana.
Asante.
Haya. We katikati ya chai kuna muda wa kuleta maneno na kuna muda wa kuleta mambo ya nani ya kusaidia. Guys, huwa tunasaidia lakini sipendi wa kuja ambaye ananiomba direct. Na wengi ni wezi. Lakini ukija ukifungua kamera tukakuangalia tukaona una deserve, hata kama ni wangapi tumewachangia hapa majirani hawajatuomba? Ni wengi. Tulichangia mpaka jamaa mmoja mlemavu juzi tu wa mguu, tukampa pesa akatengeneze mguu 60K aliondoka nayo. Nilimkuta kwa platform nyingine anachangisha pesa nyingine na akidai kwamba hajawahi kuchangiwa na mtu hapa kwa TikTok.
Si mnamkumbuka ule kijana? Ehe. Hii ya Konkara, no. Hii ya Konkara ni kiboko, nasikia ni bwanake ndo anauma. But yeye ni zobuzobu, sijui kama anaweza kahitaji mchango. I don't know. Haya. Hello Lizzy.
Oi, majirani mambo.
Poa sana. Ongeza sauti kidogo.
Niko poa, uko vipi?
Niko salama, karibu sana.
Nimekumisi.
Fungua kamera nikuone.
Kidogo niwashe taa. Jamani.
Fanya haraka haraka, muda ni mchache.
Sawa.
Washa taa.
Nimewasha.
Umeshika mic, washa taa.
Nimewasha.
Akisi unataka kunitia tu zambi za bure wewe. Umetumwa. Hizi ni zambi original Pro Max, unataka kunipa zambi jirani? Jirani, washa taa. Na mic umeifunga? Fungua mic. Eh?
Majirani, nilikuwa nakuja kukuongeza umbea.
Haya, njoo nikuone vizuri.
Hiyo umbea itaki kuonekana eti hapo kwa Sonkei na Big Daddy. Big Daddy walikuwa waenda wakulane na Sonkei. Alafu kidogo kidogo sijui kulikuwa hapo hivyo na Obiero, Obiero akamweka Big Daddy kidole kwa mkundudhe.
Eh? Obiero tena.
Ati Obiero alimweka Big Daddy kidole.
Au wewe unaishi wapi? Wewe unaishi Amerika, uliona kidole kinaingia?
Si nilikuwa nimeenda huko spirit kispirit nawe.
Nione sura yako kwanza.
Hapana.
Nione sura yako, hata wakikusulubisha unatoroka unaenda wapi? Mbona unatoroka? Obiero akifanya hiyo mambo ulikuwepo? Wewe mwenyewe taa ya ndani hauna. Mambo ya Amerika unayajuaje jirani? Utakuja kurogwa. Haya mambo unahitaji uwe na mambo ya kueleweka. Ooh, appreciate you. Thank you. Thank you, thank you so much. Appreciate you. Thank you so much. Wewe utakuja kurogwa, we jiendekeze tu yani. We jiendekeze na kuingilia mambo ya watu. Uje urogwe usiku ujikute unaingia kwenye siku zako. Kila ukiingia kwenye choo damu zinakutoka. Kumbe umerogwa kuingilia umbea ambao haukuhusu. Na kuambia mapema. Ehe. Mwingine ndo huyo hapa. Ngoja tusikie. Mrija wa hosti. Yaani mimi mrija wa hosti tena. Uwake. Haya, karibu.
Hai.
Habari yako?
Njema, uko vipi?
Niko salama. Kwa nini mrija wa hosti uwake?
BOSSKHAN, si nime yani nakujanga na request unipandishe. Nimekawia
Haya, umepana. Mrija wa hosti unawaka vipi?
hivi.
Mwache hizo sound. Kwa nini unasema? Shuka. Shuka. Akaunti ikifungwa afu imefungwa na nyinyi ndio mnakuja kuletea hapa maajabu ajabu hapa. Nyege zinakusumbua, nyege za 1997 unashindwa kutafuta mtu akumalize. Unakuja kunionyesha mrija wa host. Mrija wangu uliuona saa ngapi? Nilivua nguo ukaniona. Unanikaguaje kaguaje kabla mimi mwenyewe sijajikagua yani? Eti nisimame, nisimame niende wapi? Hiyo ni kutu. Kutu ni mbaya majirani, hakikisha unajiweka sawa. Mambo ni fresh na fresh na Edith, mbona shanga? Ni ukweli hiyo ni kutu inasumbua. Sasa mtu anajiita mrija wa host mpaka anajishtukia au? Si mko na maneno huku nje. Ngoja ni focus na chai iliyobaki niondoke.
Ni kama alivunjika mgongo. Emu ongea haraka haraka.
Boskana.
Poa sana, karibu sana. Ongea haraka haraka then ni shukuru majirani. Tumefika 1 million by the way. I appreciate you guys. Mungu awabariki zaidi. Karibu sana Rosie. Kashatoroka. Majirani popote mlipo, asanteni sana for 1 million tappers. God bless you. Naomba tuingie kwenye mudi wote kwa pamoja. Nyimbo gani ambao mnataka ili tuingie? Mungu awabariki zaidi yani. Nasema kuna live nyingi za kwenda but mmechuzi kuja hapa kwangu na kutaptap mpaka 1 million. It is not joke. It is not easy by the way. Asanteni sana na Mungu awazidishie kila kukicha na mikono yenu endelee kupokea baraka. Msiwahi kaukiwa yani. Asanteni sana. Mnasema mbona mnaita hii power tena? Power itakuja kununguza roho mjue. Power. Haya. Mbona mnampenda sana Mbosso? Power uko wapi? Unatafutwa. Majirani asanteni sana. Team Tappers, Mungu 1.1. Thank you so much. Appreciate you guys. Asanteni sana kwa mapenzi yenu. Asanteni sana kwa ukaribu wenu. Mungu awalipe kila laheri kwenye maisha yenu. Sina zaidi cha kuwaombea. Later bro. Yeah, thank you so much. Tunamaliza. Yeah, niko 2 hours which is enough for me nowadays, sitaki kuchelewa. Asanteni sana, Mungu awabariki na wazidishie, wape kila la heri kwenye maisha yenu. Bila kusahau Geoffrey. Geoffrey baada, simulisikia habari ya Geoffrey ya baada mama yake mzazi kumpigia simu na kumwambia kwamba mbuzi tatu zimejinyonga usiku kucha. Mbuzi zimejinyonga zikafa. Akaomba mchango. Unajua ni kitu gani kimefanyika leo? Jirani, unajua ni kitu gani kimefanyika leo au hutaki kujua? Si aliwablock wote ndugu zake. Baada ya kublock familia nzima, wakaenda kumtafuta kazini yake mwingine, akatengeneza grupu ya familia, wakamuingiza Geoffrey humo, wanahitaji mchango. Unajua ni kitu gani Geoffrey alifanya? Amesema yeye ana depression, hataki mambo ya kumuingiza kwenye magrupu, hataki mambo mengi, yani amechoka, na akadai kwamba akifa yeye achomwe, hataki mambo mengi. Geoffrey, chukua mic tukiendaga.
Kurupu grupu kila siku kuadiwa kuadiwa. Pesa ziko wapi na ninanyamba kwa barabara? Kila saa mnatuadi grupu, hamjui huyu mtu hana pesa. Hey. Hai. Hata mimi nikikufa mwacheni nichomwe, msiadiadi watu bila watu wako na madepression, mtaniua. Michango kila siku, michango kila siku, hey. Mpaka nimekuwa depression. Don't do that. You are giving me headache. Yeah. Constipation kila siku. Kurupu grupu kila siku kuadiwa kuadiwa. Pesa ziko wapi na
Amechoka na mambo ya magrupu grupu, depression inataka kumuuma au kumuua. Anakueleza zaidi kwamba yeye kazi yake ni kunyambanyamba kwa barabara. Sasa hiyo pesa ya magrupu ataipata wapi? Hayo ni maneno ambayo yanamkuta Geoffrey chini ya maji. Sasa basi, Pastor Ng'ang'a pia ameingiliwa baada ya Pastor Ng'ang'a kumjibu Rais Ruto. Mnajua Rais Ruto kuna maneno aliongea juzi, maneno ambayo aliongea kama kejeli akiambia Gen Z. Nafikiri mlimsikia. Ruto mzee wa one term aliongea maneno haya. Sikiliza kwanza.
Na mtu asini unajua wananiambia oh sijui nini, oh sijui Moi, oh sijui Moi. Moi alikuwa rais wa Kenya. Vile Kibaki alikuwa rais wa Kenya. Vile Uhuru alikuwa rais wa Kenya. Na kabla ya Moi kulikuwa na Kenyatta. Na baada ya Moi kulikuwa na Kibaki. Na baada ya Kibaki kulikuwa na Uhuru. Hii kisirani ni ya nini? Hapana. Hapana. Hapana, hapana. Hiyo ni upuzi. Sio kama naelewana bwana. Tuko pamoja. Hii fujo yote wananiletea, mbona hawakuletea Kibaki? Mbona hawakuletea Uhuru? Hii madharau na kiburi ni ya nini? Hapana, hiyo mchezo tuache. Sio kama naelewana bwana.
Let us sort out our problem. Tuache ukabila, tuache chuki, tuache kiburi, tuache madharau. Sisi wote ni Wakenya. We are all Kenyans. Na hakuna Mkenya bora kuliko mwenzake. Sisi wote ni Wakenya. Ama mnasemaje watu wa Nairobi? Tumekubaliana? Na kuna watu wanafikiria kwamba wataendesha fujo Kenya hii. Juzi wamechoma mali ya wananchi. Supermarket imeporwa.
Mzee wa one term kama mnavyomsikia majirani akiongea maneno yake ambayo mnayasikia. Ghafla bin vu. Pastor Ng'ang'a naye ni nani? Pastor Ng'ang'a komanda akamjibu.
Sasa naenda majuu.
Pastor Ng'ang'a, ongea ulichokiongea. Mambo ya kwenda majuu utaenda. Mkaribisheni Pastor majirani kwa makofi na vigelegele, mkimwambia Pastor karibu.
Sasa naenda.
Pastor.
Leo nimeondoka, leo nimeondoka, baba yangu amenituma, baba yangu amenituma, ninaenda macho, ninaenda macho, ndege yangu ni ya saa 4, ndege yangu ni ya saa 4, tutaonana tena, tukonana mwaka ũngĩ, ndiũmere nĩndagũtũma, ndiũmere nĩndagũtũma, ndiũmere nĩndathiĩ, ndiũmere nĩndathiĩ, tukonana mwaka ũngĩ, ndathiĩ majuu, ninaenda Seattle,
Seattle tena.
Ninaenda Seattle, Seattle tunakuja, Seattle tunakuja, Seattle tunakuja. Watu wa Seattle, Seattle, mko sawa?
Oye!
Seattle, Seattle, hawa wote ni wa Seattle hawa.
Oye! DJ Woto Woto, nini unanifanyia hivi? Haya, mlete amjibu sasa, Pastor mjibu Ruto kwa kile alichokizungumza sasa.
Mwathani agocwo.
Mwathani agocwo, Bwana asifiwe. Anasifiwa na nini?
God have mercy upon us.
Mwizi wewe. Hawa waongo wanaua watu, anakuja waue watu alafu akuje kanisani apewe maiki, bishop akae chini, muongo asimame hapa aongee mambo ya Mwathani agocwo, mwe inata iwe. Nikuone hapa siku moja, nitapiga gita masaa 6 mpaka utoke uende.
Rudia tena.
Mwathani agocwo.
Mwathani agocwo, Bwana asifiwe. Anasifiwa na nini?
God have mercy upon us.
Mwizi wewe. Hawa waongo wanaua watu, anakuja waue watu alafu akuje kanisani apewe maiki, bishop akae chini, muongo asimame hapa aongee mambo ya Mwathani agocwo, mwe inata iwe. Nikuone hapa siku moja, nitapiga gita masaa 6 mpaka utoke uende.
Twende nalo. Asante sana Pastor Ng'ang'a kwa namna ulivyomjibu Ruto. Habari ya kusikitisha sasa. Kuna habari imenifikia hapa ya kusikitisha sana, habari ya huzuni sana. Sogeni kiti cha mbele kabla ya kuondoka. Nataka kufunga hii habari, siwezi kuondoka sijawaambia. Ni habari ambayo imenigusa moyo. Haki siblings, hawa ndugu sio watu wazuri. Aki Bosskhan niko na shida.
Shida pelekea Zakayo. Ulimchagua Ruto kwa mapenzi yako. Mimi simalizi shida za mtu. Hebu niache. Koma. Koma kabisa. Nilikwambia umechukua unga wa 500 ukamchagua Ruto. Sasa una shida, unataka kuniletea shida mimi hapa. Wewe one time. Focus. Sogeni kiti cha mbele hapa. Mumesikia hii habari ambayo inasikitisha. Bibi na bwana walikuwa wakiishi Germany. Aki dunia. Sijui nianzie wapi. Mnataka kusikia hii habari au niache niwape kesho? Haya si mama. Mnaitaka kweli niiwape? Yaani nimesikia tumbo inaniuma. Ndio nikagundua kwamba watu sio watu wazuri, binadamu ni watu wabaya sana. Haswa ndugu. Hawa watu ambao mnaita ndugu. Jamani, from today nimeandika nikaandika kwenye kitabu changu, ndugu. Ndugu sio watu wazuri. Yaani mwanamke na mwanaume wameishi Germany kwa miaka 30, 30 years. Wakaona hawezi kuzeeka wakiishi Ulaya. Lazima warudi kwao Afrika wakajijenge. Wameenda wamejenga gorofa nzuri, magari mazuri, wameshazeeka 30 years wakiishi ni Germany au Swiss, kati ya hapo. Wamemaliza miaka yote, wamefunga safari, wamerudi Uganda. Nyumba nzuri, maisha mazuri. Guess what? Hata wajakula matunda yao vizuri, walikuwa wanafanya kazi. Yani mimi nimefuatilia hiyo habari mpaka chini ya maji, mpaka kinaga ubaga. Achana hii ya TikTok sasa. Nimeenda mpaka kwa watu wa Uganda kufuatilia tatizo ni nini. Ila ndugu sio watu wazuri. Unaambia usiku wa saa 3 usiku, mwanamke ako zake juu kwa balcony anapata kofi, mwanaume yuko chini anaangalia TV. Akajitokeza mwanaume mmoja akapanda mti pa, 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 mti wa umeme wa stima, akapanda juu akaruka ndani ya geti. Alivoruka ndani ya hiyo geti, kwa sababu ile geti inafungwa, ina password na vitu vingine, na ni ina ukuta mrefu, so ilibidi huyu muuaji ambaye anakuja kuharibu hii familia apande juu ya mti then aruke ndani ya geti. Akaenda akamkuta ule mzee wa watu, mzee wa wenyewe, ejigo, akaambia nimekuja kukumaliza, nimetumwa nije kukumaliza, na walonituma ni ndugu zako. Akampiga akamkatakata miguu. TikTok, ole wenu mnifungie, sijafanya ubaya. Na we ambao unacheka, siku yako haijafika. We cheka tu mpaka upigwe msumari ujue namna unavyouma. Ya mwenzako sikie, lakini omba asikupate. Unaambiwa mzee akakatwa. Baada ya kukatwa miguu akaambiwa nitakuumiza mdogo mdogo, yani nitakumaliza mdogo mdogo. Was very bad guys. Mzee watu akaambiwa sasa, before nikumalize itabidi nikutoe nje ukafungue ile geti. Mzee akaanza kupiga kelele. Ule mwanamke alivyokuwa juu, alivyochungulia akakuta mzee wake anakaribia kufa, mambo ni mengi. Akaenda akajifungia kwa choo. Ule mzee akaburutwa huku miguu haitembei vizuri, akavurutwa mpaka kwa ile geti, akaambiwa toa password. Akatoa password ya ile geti yake kubwa ya main ya kuingilia. Alivyofungua tu milango uko wazi, akakatwa katwa kama kuku. Baada ya hapo hakuishia hapo, huyu muuaji mbaya shetani akarudi ndani. Ule mzee ameachwa kwa geti akiwa ameshamaliziwa.